Umbea wa leo. Nasikia kuna siku Martha alimwalika Yesu nyumbani kwao. Huyu Martha ana yule mdogo wake, yule yule wa kike yule Mariamu. Yesu amefika pale, Martha anakwambia kahangaika, kakamata kuku, akaanza kutengeneza, anakwambia kumenya vitunguu saumu, anataka kupika pilau nini mapochopocho. Mariamu amekaa hivi miguuni pa Yesu, anamuuliza Yesu, niambie Yesu, habari za huko mbinguni zinakuwaje? Ehe, kama mtu akitaka kufanikiwa anamuuliza Yesu maswali. Martha anahangaika nakwambia, mara vitu havitoshi. Martha akachukua bodaboda akaenda sokoni, amesahau kitunguu, mara amesahau pilipili hoho, amehangaika. Martha anakwambia anapika. Akasema mbona mimi napata hivi shida wakati Mariamu amekaa tu huko sebleni. Akaenda mpaka sebleni akamwambia Yesu, mwache huyo Mariamu aje aniandalie hivi tuwapikie jamani, muda umeenda. We Mariamu, umekaa tu hapo unaongea na Yesu, baadaye tuje tuandalie chakula huku. Yesu akamwambia, Martha, Martha, unahangaika na vitu vingi. Unatakiwa uchague kitu kimoja tu. Mwenzio Mariamu amechagua fungu lililo jema ambalo hataondolewa. Jamani, yani nilikaa nikatafakari nikasema kweli hapa kuna cha kujifunza. Sisi tunahangaika na vitu vingi, tunahangaika na vitu, umehangaika na hiki, umehangaika na hiki, umehangaika na hiki, lakini kumbe unatakiwa uchague fungu hili moja ambalo hautaondolewa. Yaani maana yake katika yote yanayoendelea katika dunia, wewe amua kumchagua Yesu, alafu mengine yote mwachie yeye. Oh, mimi nimeomba maombi mengi sana, sioni Mungu akinijibu. Oh, mimi nimefunga tatu kavu, nimefunga wiki nzima, nimefunga miezi mitatu, sioni majibu. Unahangaika na vitu vingi. Usiseme tu umeokoka, unaongea tu umeokoka, lakini maisha yako hayana mabadiliko. Wewe mwambie tu Yesu, nimeachana na yote, nimekuja kwako jinsi nilivyo. Sema lolote, amua lolote kuhusu mimi, niko tayari. Hivyo tu. Yaani umbea wangu mimi ni umbea wenye manufaa.